Akizungumza katika operesheni maalumu ya kuwakamata wezi wa maji, meneja wa BAWASA kanda ya Katesh Steven Kefa anaeleza alivyobaini wizi huo.
Ni kweli nimepokea taarifa juu ya wizi wa maji ambapo nimefika eneo la tukio, nimejithibitishia mwenyewe kwa kuona kilichokuwa kinafanyika, na kimsingi kilichofanyika hapa ni kinyume kabisa na matumizi sahihi ya maji, kwani mteja ameungiwa T ambayo hiyo T imewekewa gate valve, ambayo kimsingi gate valve ikifungwa mteja anakuwa anatumia maji free hayapiti kwenye mita. Na nimefika eneo la tukio, lakini mhusika nimeambiwa amekimbia, lakini vielelezo vyote, ushahidi wote tumechukua na tayari taarifa tumeshazifikisha polisi.
Wafanyakazi wa BAWASA waliofika katika nyumba hiyo na kuchukua sampuli za maji ndipo waliposhtukia wizi huo, na hapa wanaeleza.
Tulikuwa tumekuja hapa hivi kwa ajili ya kuja kuchukua sample za maji, lakini kutokana na mazingira jinsi yalivyo, yakawa yametushtua kidogo kutokana na ukijani ule, tukawa tumekuta pia na mkokoteni huku hivi inachota maji. Tukasema kwamba hebu tufuatilie tuone kwamba je, kweli huyu mteja haya matumizi yake ni sahihi ama sio sahihi. Lakini baada ya hapo tukawa tumefuatilia huku hivi nyuma ya mita yake, tukawa tumechimba, tumeangalia, tukakuta kwamba kaungiwa T, kwamba kuna connection ambaye ni illegal. Kwa baada ya hapo askari akawa amekuja, lakini kwa bahati mbaya au nzuri yule mtu akawa ametuponyoka kidogo. Kwa hiyo mpaka hadi muda huu bado tunaendelea kumtafuta.
Kwa upande wao, wakazi wa wilaya Hanang' wamelaani vitendo hivyo vya wizi wa maji vinavyosababisha uhaba wa maji kwa wengine.
Kama wananchi tunakosa maji, watu wanajiunganisha maji visivyo halali, tunanunua maji bei ghali, dumu moja tunapata kwa shilingi 500. Hivyo tunaomba serikali ifuatilie.
Nikiripoti kutoka wilayani Hanang' mkoani Manyara, mimi ni Ferdinand Shayo wa ITV.